Umemwona huyo Shibe?
Unasemaje?
Umemwona huyo Shibe?
Umemuona huyo Shibe? Nyinyi si ndio mmetumana nyie? Si mmetumana? Si umesema mimi mdangaji?
Mimi?
Mimi.
We Shibe, hivi vitu vyote umevitoa wapi?
Sasa niulizaje mwana mwenzako swali kama hiyo?
Unaona nijibu mimi jibu kama hilo? Yaani mimi nakuuliza hivi vitu umevitoa wapi, alafu unanijibu unavyotaka wewe, si ndio?
Sasa baada hivi si unaona mimi nimenunua.
Wewe una hela gani ya kununua hivyo vitu? Eh? Una hela gani ya kununua hivyo vitu? Mimi sina hela ya kukupa wewe. Wala sio kaka aseme atatoa hela yake akupe wewe hapo ukanunua hivyo vitu. Wewe umevitoa wapi?
Ah, mimi bwana blaza hivi nimenunua.
Ah. Shibe, sasa hivi naona ushaanza kuingia kwenye makundi ya ajabu.
Hamna.
Umeshaanza kuingia kwenye makundi ya ajabu. Na kama umeingia kwenye makundi ya ajabu, jiangalie. Kwa sababu likikukuta la kukukuta hakuna mtu wa kukusaidia. Mimi sina hela. Sawa? Eh? Umekamatwa na maaskari? Eh? Au umefanya kitu chochote, umeharibu vitu vya watu, nani atakusaidia? Angalia mdogo wangu, jichunge.
Sijaingia kwenye makundi ya ajabu bwana. Mimi hivi nimenunua kule.
Hujaiba eh?
Ndiyo, mimi sijaiba.
Ah, hujaiba hivyo vitu.
Eh.
Sio umeenda kuokota sufuria za watu huko, umechukua mwenyewe kaosha vyombo vyake kaeka nje, umechukua umeenda kuuza uza sisa, umepata hivyo vitu. Ndio.
Mimi hivi sijaiba hivi.
Hujaiba.
Ndiyo, mimi sijaiba.
Wewe hujaiba vipi? Na hizo sambusa ngapi hizo? Eh? Maandazi hayo. Haya, hizo skonsi wewe una hela gani ya kununua hizo skonsi zote hii hayo maandazi yote una hela gani wewe Shibe?
Mimi bana hivi sijaiba la nini bana.
Angalia bwana, kama umeanza kuingia kwenye makundi ya ajabu ajabu bwana, yaache bwana. Sasa sambusa zote hizo kwanza, hizo sambusa zote unamaliza au ndo sifa? Angalia mambo yako. Wewe ndio mimi sambusa yote mshikaji wangu, hii ndio wewe una hela gani?
Sasa kumbe blaza kelele zote hizo zilikuwa njaa tu.
Njaa nikwambia na njaa. Mimi nikwambia na njaa. Mimi nakusaidia wewe tu.
Sasa
Unafikiri mi maandazi yote haya mi skonsi hiyo unaweza ukamaliza ile? Hmm? Unaambia mimi na njaa. Wewe kwanza wewe ndugu yako kaondoka sana.
na mimi nakwambia nimerudi sijamkunda hapa.
Au unakula au nimechukua.
Eh.
Nimekukoma.
Kanichochee basi.
Acha sahau. Yaani mimi nikakuletea maji.
Nyumbani nimeleta vitu nakula.
Sasa kuleta sambusa ndio mimi unitume maji. Mimi naitaka vingapi hapa?
Kwa sasa.
Kwa mkono nani? Ila kama unaiba hata mambo yako.
Acha basi na wewe kula.
Mimi nikwambia alikuwa anafanya mchezo ya wizi sio mzuri.
Ah, sawa. Akasema mama yake bwana matamu bwana.
Ah, yani wewe bana, hujaachaga tu masiala yako. Ah, niletee bana hata macho matatu tu. Eh, kwani kuna shida gani? Amna, kama nitanunua mwenyewe tu.
Shika.
Nitanunua, we niletee tu. Kwani kazini unatoka saa ngapi? Baadaye ukitoka kazini nipigie simu.
Mimi atakuwahi.
Ukitoka kazini nipigie simu. Ah, sawa, hamna shida. Haya, bye. Shibe, si unapitia nyumbani?
Eh.
Na basi ukipita naomba umpitishie dadangu hii simu. Mwambie mtu wake alikuwa anamtafuta ampigie.
Asa.
Shoga yangu anakuta muda wote wewe uniitikii.
Wewe ushazoea makelele. Kwa nini unataka na mimi nipige makelele niwe chizi kama wewe?
Da. Haya, asante michizi. Basi naomba simu yangu nikachat.
Simu gani tena?
Simu yangu.
Simu gani?
Hujui simu yangu?
Wewe simu si uliondoka nayo yao?
Ah, jamani. Shibe sikakuletea simu hapo, ongea na mtu wako.
Sijaletewa simu mimi.
Kwa unataka kuniambia Shibe hajafika hapa?
Hajaileta.
Sasa atakuwa kaenda wapi na simu yangu?
Sijajua. Ngoja jaribu kumtafuta. Ila simu hapa hajaleta simu.
Ya kwako hiyo? Hiyo mimi ya kwangu sikanipa brother yeye sasa hivi sika kanunua niliu ile simu kubwa ile. Kwa hiyo ndo kaniachia hiyo.
So nachukua afu baadaye nakuja kuleta mazinzo.
Hamna simu fresh hapa mimi kanipa brother hiyo sasa hivi hapo simu kubwa. Kwa hiyo mimi hapo kanigea mimi ila mimi siruhusiwi kutumia, mimi si mwanafunzi bado nasoma.
Basi fresh. Kwa hapo fresh.
Sasa simu sikuniambia nimpe yule mama.
Ulimpa?
Eh, mimi nimempa. Hadi akawa anasema ah, ngoja nimkomeshe.
Una uhakika umesikia akisema hayo maneno?
Ndio.
Kwa hiyo anataka nikomeshe.
Kuja lakini mimi simu mpelekea ndo akasema hivyo.
Da mama. We da mama.
Kelele bana. Kitu gani kwani?
Sasa nilikuwa nakutafuta.
Aha.
Simu yangu umeweka hapa.
Si nimekwambia hajanipa simu au hujanielewa?
Kwa hiyo Damomo unataka kucheza na akili yangu, si ndio?
Nimeshakwambia hajanipa simu. Akili gani ambayo unacheza na una akili gani mimi ya kucheza nayo?
Shibe hajakuletea simu wewe?
Simu gani?
Yaani mimi nimeenda kwa Shibe kwa miguu yangu, nimempa simu nikamwambia hivi, mpelekee dada, kuna mtu wake anamtafuta aongee naye. Na Shibe kaniambia simu amekupa wewe.
Sasa na mimi ukaja umeshaniuliza au unaniuliza maswali mara tano tano? Nimekwambia hajanipa simu. Simu gani ambayo unaitaka unang'ang'ania simu gani?
Wewe hiyo simu ulikuwa unaitaka muda mrefu, si ndio?
Nimeshakwambia hajanipa simu. Hiyo simu yako mimi sinaiona kila siku mndani kuifanya nini?
Basi kama hujawahi kuifanya chochote, si ndio nipe simu yangu, kwani kesi iko wapi?
Iko wapi sasa? Achukua basi. Iko wapi hiyo simu sasa?
Wewe usimeamua kubaki na hiyo simu. Iko kiswaswadu kimekutoa roho, si ndio? Asa baki nacho tuone kama hicho kiswaswadu kitakuzika.
Kwa hiyo na ile supu ya buku itakuzika ile ambayo.
Eh, tani.
Shibe, rafiki yangu,
Ah, fresh tu.
kuna swali nataka nikuulize.
Eh.
Wewe uko unasoma shule, mbona nakuona mtaani unazurura zurura?
Sasa kuwasoma madrasa mbona wote sasa hivi tuko hapa?
Mimi si nimekuwahi kukuuliza?
Wewe bwana mdogo wangu huko shule utaweza bwana. Wewe mtu akwambia eti binadamu binadamu alikuwa nyanya, sasa binadamu na nyani wapi na wapi?
Hapo kweli, ila nyie yako ndogo sana, si uko madrasa. Wataambia sisi tulikuwa udongo. Udongo na binadamu wapi na wapi?
Ah. Ah, kudaradeka huko amezidi sana. Hasa kangekuwa udongo babako na kitambi chake kile. Kashaona mvua, sasa ingekuwa bonge la kichuguu. Eh.
Unataka eh?
Sasa wewe kwa mfano mkitaka mfano tembea na mdogo wako sasa ule. Kichuguu cha mdogo wako kidogo kidogo cha babako kikubwa pale na itakuwa ekalu siafu pale.
Yaani nyie uko shuleni mnavyofundishwa kama nyani, ujue ni nyani kweli mwanangu.
Yaani wewe na babako hivyo hivyo copyright kama nyani. Yaani nikimtoa pale Zoom pale nikimleta, kutoka rafiki yake mzuri sana.
Ila kama kweli. Lakini wewe sio nyani bwana. Sasa unajua mdogo wangu, unajua vitu vingine vinachekesha. Sasa mtu akwambia binadamu sijui mara kawa nyani. Huku sijui anakwambia kawa udongo. Hivyo huoni kachanganya hapo. Mimi ndo maana Mimi ndo maana kama niwaachie tu mambo yao wenyewe.
Watu na si vichaa.
Mdogo wangu na akili sana. Wewe kwa kuachana nao tu anakuzingua tu.
Ila naye pia una akili kili kidogo.
So na akili, mimi na akili hivyo nafikiri kwa wanidanganye tu, mimi nikae darasani na wasikilize wapi na wapi.
Wewe mimi ndo mwenye akili.
Wewe wapi nimekusifia wanataka sifa tena?
Mimi naye nani mwenye nataka sifa?
Nakwambia una akili kidogo, akili zote niachie mimi hapa.
Eti huo akili unazibeba kwa hiyo au mtu wa kanyani?
Jamani, unajua mpaka hivi sasa mimi nashindwa kuelewa kabisa. Eh? Mpaka muda huu sijui mgao wangu nitaupata vipi.
Wewe si umekimbia? Na umekimbia hata kurudi hujarudi. Ulitegemea nini?
Sawa, mimi nimekimbia. Lakini pesa zote mimi nilimpatia Kidevu.
Kidevu? Mbona wakati unafanyika mgao Kidevu alikuwepo na kusema chochote?
Unajua mimi ndo niliingia ndani. Sawa. Mimi ndo niliingia ndani. Na ile natoka tu jamaa akashtuka, akanipiga na kitu kizito mbavuni. Ndio maana mpaka hivi sasa mimi hali yangu sio nzuri. Eh? Hivi mnataka mnidhulumu kweli langu? Haki yangu mnataka mnidhulumu? Mnakosea jamani.
Sasa kama hali yako sio nzuri, sisi tufanyeje?
Najua jamaa ana huruma hata kidogo. Angeniua. Angeniua jamaa.
Sikia blaza. Ili dili lishaenda kombo. Na kama ili dili limeenda kombo, cha kufanya emsuka issue nyingine tujue tunafanyeje.
Unajua mpaka hivi sasa mimi hali yangu sio nzuri kabisa. Hali yangu sio nzuri. Mimi nikienda haja yanatoka madonge ya damu. Eh? Hivi binadamu gani jamani anakuwa hivi? Eh? Binadamu gani anakuwa hivi jamani? Eh? Na kingine nataka niwaambie kitu kimoja. Endapo nitapona. Sawa, endapo nitapona, mimi kazi basi.
Yaani katika watu fala, fala wewe fala namba moja.
Kabisa bro.
Wewe uliona wapi dereva akapata ajali afa akaacha kazi yake ya dereva? Na uliona wapi fundi akajibonda kidole na nyundo akaacha kazi yake ya ufundi? Mwanaume wewe.
Odi. Odi.
Mwenyewe.
Bwana Rasta.
Oa.
Unajua yule mchizi ujue anaumwa ujue.
Anaumwa nini tena?
Jamaa wewe acha tu.
Yeah.
Jana kaingia maskani pale analalamika mwanangu, jamaa ghafla, oh, mara mimi natokwa na madamu nini sehemu za haja kubwa, mara hivi analialia anadai pesa yake. Oh, ghafla kashangaa jamaa atoka damu mwanangu mdomoni. Wewe acha tu mwanangu.
Ah, yule mtoto wa mama yule, sio kumzingatia sana.
Ya. Bwana, niamini kweli za mwizi 40 mwanangu.
Ndio hivyo, kwani lazima ufike 40? Unaweza ukaachia 37, 38, sio lazima ufike 40.
Wewe sio kweli. Unajua yule jamaa sasa hivi kuiba na maana itakuwa mara yake ya tatu au mara yake ya nne ujue.
Yeah, sema ajali kazini, kama vipi mambo mengine unaachana nayo.
Inakuwa au sio?
Eh.
Jamaa ujue anaumwa afu hatutopata tena master mwingine kama yule jamaa ujue. Umeelewa rasta?
Yeah.
Jamaa ujue anaumwa. Wewe acha tu mwanangu.
Yule anadeka sana mtoto wa mama yule.
Saizi jamani.
Salama.
Fundi, shikamoo.
Marhaba.
Asante. Fundi biashara hii hapa feni. Maana si unajua kwako mchana hapa nini joto jua kali.
Shilingi ngapi?
Ah, hii 15.
Hebu sogeza hapa nini.
Hii hapa.
Ndio 15,000.
Hii hapa 15. Nzima hii kila kitu mwenyewe si unaiona.
Kweli?
Hii nzima kila kitu mwenyewe si unaiona, unaweza kaijaribu. Hii nzima kila kitu 15.
15,000 sina, nipunguzie.
Duf.
Labda unipunguzie.
Basi nige 12.
Pia sina.
Ah, fundi. Sasa fundi una shilingi ngapi?
Na 5,000.
Gata 12,000 basi.
Kweli nina shida ya feni hapa kama unavyoona mchana inakuwa joto lakini hata 12,000 sina.
Tufanye hivi, katika 12,000 napunguza tena buku.
5,000.
Nige 11.
10,000 nakupa.
Lakini fundi si unaona mwenye nzima kila kitu hii hapa fundi jamani, si umeiona hii?
10,000 nakupa nachukua feni.
Fundi siongeza tabuku tu hapo.
Kweli nina 10,000. Nina 10,000.
Haya sawa, kibabe umeshinda, nge hiyo 10,000.
Sio ya wizi, mimi sitaki siku mbili tatu hapa mtu anakuja hapo anaanza kunizingua.
Hii sio hawizi. Yaani hii hapa hii imetoka nyumbani sema na kwa sasa hivi tu tuna shida tu mambo mengi ndio maana naamua kuiuza hii hapa. Feni yani hii sio ya wizi, yani nzima kila kitu, hamna kitu chochote kilichoharibika.
Haya, mimi baadaye nitaitest. Sasa nakupa hela yangu baadaye naitest au watu baadaye wanakuja kunifuata tutoelewana.
Haya poa. Hamna. Hii ya kwetu imetoka nyumbani. Waje masiala. Au kuniongeza buku wewe kama wewe sio mbaya.
Mimi nina 10,000 tu.
Haya asante.
Haya, karibu tena.
Ah.
Kwani shida nini? Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Kwa sababu tangu tumekaa hapo unashindwa kuniambia nini shida.
Mdogo wangu, na maumivu makali sana katika mwili wangu.
Sawa, wewe una maumivu. Najua una maumivu. Hayo maumivu sana yanatokana na nini kaka? Hebu niambie basi. Sasa utanificha mpaka muda gani? Niambie ukweli ili na mimi nijue nakusaidiaje. Kaka,
Mdogo wangu, sitawezi kutokana na kazi ambazo nazifanya. Kazi ninayofanya ndio imesababisha mimi kwa
mimi bado unaniacha njia panda kaka. Kazi? Kazi gani ambayo wewe inakufanya unakuwa na maumivu kiasi hicho? Ni kazi ya aina gani inayokufanya unaumia, unateseka kama hivyo?
mdogo wangu, kazi ya wizi sio nzuri kabisa. Wizi sio nzuri. Kwani ukiwa mwizi unaweza ukapoteza maisha wakati muda wako bado.
Kaka, kwa unataka kuniambia kumbe wewe ulikuwa unajihusisha na masuala ya wizi?
Sijui kama nitapona mwaka huu. Mdogo wangu, mwaka huu mimi siwezi nikatoboa. Endapo nitapona, hii kazi ya wizi sintofanya tena, maanisha nitaacha hii kazi.
Subiri, tulia basi kwanza. Hebu subiri. Nyamaza basi, jikaze basi, jikaze basi. Jikaze kidogo basi kaka, jikaze.
Mkaze kidogo.
Una kitu hiko.
Shibe. Wewe zile umetoa wapi?
Mwanaume kazini blaza.
Mwanaume kazini?
Yaani lo hapo ndio dili langu la kwanza nimefanikiwa. Hata ni mwenyewe dili lake la kwanza hajafanikiwa dada deki. Yaani hapo hiyo mara moja.
Dogo wangu, mwache huyo mtoto wa kiume, kashakomaa huyo, komando huyo, mwanajeshi kamili, mwache apambane.
Shibe, unajua hizi hela ni nyingi sana.
Yaani hizo hela hizo, yaani hilo ndo dili langu moja brother. Wewe uamini kadili moja hilo? Yaani hapo mpigo mmoja sasa bado, yaani nikipiga mipigo ngapi?
Wewe Shibe.
Angu.
Shibe.
Kama Angu.
nini? Nini? Wewe Shibe. Wewe Shibe, hebu kaa chini. Kaa chini basi.
Angu.
Nini? Kaa chini basi. Hebu kaa chini basi kwanza Shibe. Kaa chini, sawa, kaa chini. Shibe, hebu kaa chini basi kwanza. Nisikize mimi basi Shibe.
Kule.
Shibe. Hebu nisikize mimi kwanza. Hebu tulia. Tulia basi mdogo wangu, tulia Shibe, nini shida?
Angu.
Unakuwaje?
Angu.
Shibe, hebu tulia basi kwanza.
Kule.
Umefanyaje? Umefanyaje?
Kule mzee. Nimeiba hela.
Umeiba hela?
Angu.
Shibe, umeiba hela kwa nani? Mzee gani? Eh?
Angu.
Shibe, tulia basi kwanza mdogo wangu. Wewe Shibe. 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 Tulia basi. Shibe. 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 Kaka. Kaka. Shibe. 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 Amka basi Shibe, amka mdogo wangu Shibe, amka. Amka Shibe. Shibe, amka mdogo wangu. Ah, Shibe. Kaka. Kaka. Shibe. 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 Shibe, amka mdogo wangu. Shibe, amka. Eh, niambie basi nani kafanya hivyo? Nani? Umemwibia nani Shibe? Eh? Shibe. Shibe mdogo wangu. Shibe. Amka mdogo wangu. Sawa. Amka. Shibe, amka basi. Amka Shibe. Amka nipeleke kwa mzee. Amka Shibe, amka. Kaka. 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 Kaka, amka. Ah!
Kaka amka basi kakaangu. Eh? Kaka amka. Mnaondokaje sasa, mnaniachaje sasa? Eh? Shibe, Shibe. Shibe ndugu yangu. Shibe. Shibe. Kaka. Mnaniachaje basi peke yangu, mnaniachaje? Basi na mimi nife. Nife basi na mimi kaka. Ah, mnaniachaje mimi? Shibe mdogo wangu amka. Amka mdogo wangu, kesho tuende shule, amka. Amka kesho nakupeleka shule. Nakupa hela madaftari kesho mdogo wangu amka. Eh, amka basi. Kaka, kaka. Ah. Ah, kaka, kaka amka. Shibe, Shibe. Amka Shibe.